Habari gani mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu sana kwenye Sport Chamber ya Duma TV. Bana, jana ilikuwa siku nzuri sana kwa sababu timu yetu ya Tanzania, yani Taifa Stars, ilikuwa ikikipiga dhidi ya Tunisia, ambapo jana sisi tulikuwa kama wageni kwa Tunisia. Bana, mpira ulipigwa vizuri sana na tuliweza kupigwa goli moja tu, tena ikiwa ni goli la penalty. Lakini jana hiyo hiyo Mtanzania mwenzetu bondia huyu Hassan Mwakinyo alikuwa akikipiga dhidi ya Carlos Paz, naye huyu ni bondia kutoka Argentina. Bana, jana Mwakinyo ameonyesha kitu cha tofauti sana kwa sababu amempiga bondia kutoka Argentina kwa raundi ya 4 tu. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Tanzania mchezo wetu wa bondia unakuwa siku hadi siku. Tanzania kumekuwa na mabondia wengi sana, lakini the babalao akiwa ni Hassan Mwakinyo huyu bondia ambaye yeye anatokea Tanga. Kumekuwa na tambo mbalimbali za mabondia kutoka Tanzania, lakini hasa Hassan Mwakinyo akiwa kama baba lao, as I told you before. Twaha Kiduku ni mmoja kati ya bondia anayempa challenge sana Hassan Mwakinyo, japo hajawahi kutokea hata siku moja likaandaliwa pambano wakapigana na tukaweza kuona ni nani anaweza kawa anachukua uking hapa Tanzania. Hassan Mwakinyo amekuwa na fans wengi sana, lakini pia Twaha Kiduku naye amekuwa na fans wengi sana. Sasa kabla ya pambano, Twaha Kiduku ni mmoja kati ya mtu ambaye alimtakia kila la heri bondia mwenzake Hassan Mwakinyo, japo kwa Hassan Mwakinyo siku zote inakuwaga tofauti kidogo, kwa sababu yeye msimamo wake unaendelea kuwa pale pale. Hawezi kupigana na Twaha Kiduku kwa sababu ni bondia ambaye hana quality ya kupigana naye. Hiyo ni moja kati ya kauli za Hassan Mwakinyo ambazo anapenda kuzizungumza. Hivi unahisi kwa nini Hassan Mwakinyo anasema yeye hana quality ya kupigana na bondia yote kutoka Tanzania? Ni kwa sababu ya ameonesha kitu kikubwa sana, ameofa kitu kikubwa kwa Watanzania kwa kushinda mapambano mengi sana Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Kwa Tanzania this time, kama tuna kijana ambaye tunajivunia sana kwenye swala la ndondi, yani bondia, tukimzungumzia Hassan Mwakinyo, ni mtu ambaye anatupa ile burudani ambayo sisi wa Tanzania jana, kama sio jana, ilikuwa juzi, rais wetu mpendwa kabisa John Joseph Pombe Magufuli alikuwa akilihutubia bunge jipya kabisa mwaka 2020. Na kitu ambacho alikizungumza baada ya kutoa maoni yake kuhusiana na bunge na nini, rais wetu mpendwa alitutaka pia tuwasapoti Hassan Mwakinyo, lakini pia timu yetu ya Tanzania ambayo kama nilivyokuambia mwanzo ilikuwa ikipiga dhidi ya Tunisia. So unaona mchezo wa bondia jinsi ambavyo unazidi kuwa mkubwa siku hadi siku. Bana, turudi kwa Hassan Mwakinyo, mmoja kati ya bondia yeye anayekwambia hawezi kupigana na bondia yote kutoka Tanzania kwa sababu hawana quality yake yeye ya kupigana naye. Siku kadhaa zilizopita hivi, Twaha Kiduku naye ni mmoja kati ya bondia ambaye alikuja kasi sana. Ameshinda mapambano matatu manne hivi yaliyopita, na baada ya kuyashinda hayo mapambano, yeye alijitokeza wazi na kuomba pambano na Hassan Mwakinyo. Lakini baada ya Hassan Mwakinyo hizo taarifa kumfikia kwamba bondia mwenzake kutoka Tanzania Twaha Kiduku anataka pambano naye ili watunishane misuli tumpate bondia giant kutoka Tanzania kati ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Hassan Mwakinyo alisema pia, akarudia ile ile kauli yake kwamba hana hadhi ya kupigana na bondia yoyote kutoka Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza Hassan Mwakinyo anapata wapi jeuri hiyo ya kusema kwamba yeye hawezi kupigana na bondia yoyote kutoka Tanzania? Kwa kitu gani ambacho alichonacho haswa mpaka inafikia hatua ya kuongea kauli kama hiyo? Baadhi ya watu wanaona kama ni dharau, lakini baadhi ya watu wanaona kwamba Alipofika sasa hivi ana deserve kusema hivyo. Twaha Kiduku akaona isiwe kesi bwana. Kupitia kipindi cha Sport Arena kinacholuka Wasafi FM bana, Twaha alienda kuzungumzia hiyo issue. Kwa nini Hassan Mwakinyo ameamua kumdharau kiasi hicho? Kwa sababu Twaha Kiduku yeye aliona ni kama dharau Hassan Mwakinyo amemletea. So alienda Wasafi FM, kipindi kinaitwa Sport Arena, alienda kuzungumzia hiyo issue, na moja kati ya kitu ambacho alikisema, kwanza hamlaumu Hassan Mwakinyo kwa kuzungumza kauli hiyo. Hii ni mindset yake ambayo inamtuma hivyo kwamba hana uwezo wa kupigana bondia yoyote kutoka Tanzania kwa sababu yeye quality yake ni kubwa. Alimshukuru kwa hilo, lakini akasema bondia ni mchezo mzuri kama michezo mingine, kama mchezo wa mpira watu wanavyopenda Simba na Yanga. Mchezo wa ngumi sio uhuni na wala sio uhasama wala sio vita. Alimuomba tu Hassan Mwakinyo siku akipata time, au sio, liwekwe pambano, watafutwe wadhamini, ili kitu kikapigwe sasa, zipigwe zile ndondi ili tuweze kumuona ni nani mshindi. Yes. Bana, kauli ya jana sasa aloitoa Hassan Mwakinyo baada ya kumpiga bondia kutoka Argentina Carlos Paz. Alihojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na ushindi wake. Aliweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia kwanza kushinda hilo pambano kwa sababu ilikuwa ni pambano ngumu, lakini pia tukiachilia ugumu wa pambano, amelishinda ndani ya raundi chache sana. Kuna raundi zaidi ya 12 kama sio 11, lakini jana Hassan Mwakinyo ameshinda raundi ya 4 KO. Bana, watu wa ngumi wanajua zaidi maana ya KO. Hiyo ni ngumi moja hatari sana. So alipoulizwa kuhusiana na ushindi wake, aliweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumwezesha kuwa na afya bora, kwa kumwezesha kuwa na nguvu, lakini pia maarifa ya kuweza kupambana na maadui. Ilivyokuja swali kuhusiana na pambano la Twaha Kiduku, alisema kwamba yeye kamwe yani abadan hawezi kuja kupigana na Twaha Kiduku kwa sababu Twaha Kiduku quality yake ni ndogo sana. Jana amerudia ile kauli ambayo alikuwaga akiiongea zamani. Alisema hawezi kushindana na bondia ambaye anapigana na walevi. Tukirudi nyuma kidogo, tunakumbuka pambano la mwisho la Twaha Kiduku, alipigana na jamaa mmoja hivi yuko kama Mchina, Mthailand fulani hivi, ambaye alikuwa anapiga zile style za kulewa. So we mwenyewe unaweza ukajumuisha matukio kwamba Hassan Mwakinyo ana maana gani kusema kwamba hapigani na mabondia wanaopigana na mabondia walevi. Mean that style alizokuwa anatumia yule bondia aliyopigana na Twaha Kiduku last pambano ndo sababu maybe ambayo imefanya Hassan Mwakinyo aseme Twaha Kiduku anapigana na mabondia ambao walevi kwa zile style za yule Mthailand ambazo alizokuwa anazifanya. Bana, nimejaribu kupitia comment tofauti tofauti, nimeona maraia wengi na Watanzania wengi wanatamani siku moja tuje kuona pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Moja kati ya slogan ya Twaha Kiduku imekuwa very famous Tanzania. Ukisikia show show, bendera chuma, mlingoti chuma, Mako Dinda, Mako Stamina. Bana, huyo ni Twaha Kiduku. Kauli yake imezidi kusambaa. Imekuwa kubwa sana, yani imekuwa kubwa kubwa kubwa, hadi imefikia sasa Watanzania tunajiamini kwa mabondia ambao tuko nao, tunajivunia nao, wakina Hassan Mwakinyo, wakina Twaha Kiduku. Jana Tanzania baada ya kupoteza mchezo wetu dhidi ya Tunisia kwa goli moja la penalty, kuna baadhi ya mashabiki walijaribu kusherehesha na kusema kwamba kama Tunisia wametupiga kule, wakija uwanja wa Mkapa tunampeleka Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku akamalize shughuli mapema ili tuweze tukafuzu Afrika. Bana, hizo ni kauli za mashabiki ambao wanapenda mchezo wa ngumi lakini pia mpira wa miguu. Drop comment yako kupitia exclusive ya Duma TV. Hivi unawishi siku moja uje kuona pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku? Mimi naitwa Kendrick, that's my name, Mr. Update wako kabisa kutokea Duma TV. Tulikuwa wote hapa. Lakini pia kesho taangalia ni mada gani nzuri ambayo inaweza kukuvutia, kukuletea, tukaenjoy pia. Have a nice time, man.
Exclusive.